Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Wikendi. Jeshi la Msumbiji linasema kwamba liko tayari kusimamia kamilifu usalama wa nchi hiyo. Majeshi ya Muungano wa Mataifa ya Kusini mwa Bara Afrika SADC almaarufu SAMIM yanapoanza mikakati ya kujiondoa nchini humo baada ya kabiliana na genge la waasi wa muda wa takriban nusu mwongo. Rwanda kwa upande wake inasimamia wilaya tatu katika mkoa wa Cabo Delgado uliokuwa umetekwa na wapiganaji wa kundi la kigaidi la Ansar al-Sunna wa Jamaa, kundi ambalo halijatoa dalili ya ni lini litaondoka. Wanahabari wa NTV walijumuika na majeshi ya Rwanda yaliyomo ndani ya Msumbiji, na kama unavyoarifu mwanahabari wetu Duncan Khaemba, hali ya kawaida imeanza kurejea katika maeneo yaliyoathirika mno na vita. Sasa taifa hilo limeanza kujinyanyua tena kutoka chini, japo kwa mwendo wa aste aste.
Hapa ni katika mji wa Mocímboa da Praia. Maafisa wa kijeshi na polisi wa Rwanda pamoja na wenzao wa Msumbiji wanajumuika na raia kuimba wimbo wa kuwachangamsha kabla ya kuanza kupiga shughuli inayowasubiri. Ni mwanajeshi Mnyarwanda anayeongoza wimbo wenyewe. Raia wa Msumbiji wanafurahia mambo kubadilika, manake taifa hilo linarejelea hali ya kawaida aste aste kufuatia mashambulizi ya miaka 4 ya wanamgambo wa kundi la kigaidi la Kiislamu kwa jina Ansar al-Sunna wa Jamaa lililokuwa limeteka mkoa wenye rasilimali maradufu za kawi wa Cabo Delgado kaskazini mwa nchi hiyo kwenye mpaka na Tanzania, hadi majeshi ya Rwanda yalipomwagika hapa Julai mwaka 2021 na kulitimua kundi hilo mwezi mmoja baadaye. Hapa majeshi hayo yanaiongoza jamii hii kushiriki shughuli mbili muhimu. Kwanza ni kuihamasisha kushiriki shughuli ya mara moja kila mwezi kusafisha mji na mitaa almaarufu Umuganda, na kisha kuwapa huduma za matibabu. Hospitali ya hapa pia iliharibiwa na wanamgambo hao. Basi hema limetundikwa kwa minajili ya shughuli hiyo. Hamna viti vya kukalia na inawalazimu wagonjwa kuketi kwenye ardhi tupu na kupiga foleni, ambapo wanaswerereka mavumbini ndiposa foleni isonge. Jua na joto vinatawala. Mboja Dadi mwenye umri wa miaka 21 na mama wa wana wawili ni miongoni mwa wanaosaka huduma hii nadra ya matibabu. Mwanawe ametolewa shati kuweka wazi mwili wake uliojaa vipele angalau kupunguza mwasho na harara.
Nimetafuta vidonge nimempaka, lakini sioni nafuu yake. Nazidi kuona vitu hivi vinanitokea tu. Hospitali tukienda hata wanatipa sharopi. Sharopi hata tukiwanyosha haidumu wala vitu hivyo havizami wala nini.
Upande wake wa kushoto kuna mwanamke mwingine mwenye mahangaiko pia. Yeye naye amejibwaga mavumbini kama wengine, huku akiwa amewafunga pacha wake kifuani anaojaribu kuwapumbaza kwa kuwanyonyesha. Mama huyu anaonekana kuwaza mbali sana, labda akijaribu kupiga dua iwapo mwanawe atahudumiwa haraka iwezekanavyo. Kila uso unaotazama umejaa huruma. Wanawake na watoto wanahitaji sana huduma za afya na kumwacha mtu na maswali chungu nzima, iwapo kesho itakuwaje na wanaohitaji huduma zaidi, kwani majeshi yalikuwa hapa kwa siku ya leo pekee. Kila sehemu ya mji huu ina makovu ya vita vya wanamgambo hao waliokuwa wameshika doria mji huu wa Mocímboa da Praia wenye bandari. Majengo yaliyoharibiwa hapa na pale, magari yaliyochomwa barabarani, miundombinu ikisambaratishwa na kadhalika. Kwa bahati nzuri, raia wameanza kurejea makwao na kuanza kujijenga tena, kwani wangali wana imani kwamba usalama umerejeshwa kutokana na uwepo wa vikosi vya usalama vya Rwanda na Msumbiji.
Katika soko hili la kuuza samaki la Pamunda lililojengwa na majeshi ya Rwanda, tunapatana naye Juma Jafari anayeuza vya kwake. Anasema kwamba walikuwa wamehangaishwa sana na genge hilo kwa miaka 3, na maji yalipozidi unga wakachana mbuga hadi porini.
Naendelea na kazi.
Wakatoroka makwao kwa karibu kipindi cha mwaka mmoja, na sasa hawana tashwishi wala dukuduku la hali.
Haya tashwishi sijui, katika naona mimi nzuri tu. Sababu kitu kukimbia na watoto njaa porini kitu kibaya sana. Sasa hivi ninalala, nafanya biashara ndogo ndogo kama najulisha watoto wangu wanakula, wanasoma. Naona yani tuko salama kabisa.
Amina Juao anayeuza mandazi na maji baridi ya kunywa anajishika tama anapozungumza nasi. Wakati mmoja machozi yanamlenga machoni anapokumbuka masaibu walioyapitia. Yeye alikuwa mjamzito wa miezi 8 kilipoumana.
Hali imekuwa ngumu ngumu kabisa, kula kwa tabu. Shida za tabu tu tumekimbia kwa sababu umo porini umo tumekaa siku 16 tuko porini na ujauzito, mpaka tukitoka umo porini tukienda kwenye barabarani tukisubiri pale tumepata gari tukitoka mpaka Mueda, hiyo toka Mueda mpaka Nampula na ujauzito hivyo hivyo. Nikifika kule nimekaa mwezi mmoja nikajifungua mwanamume. Kuua so akimfanya mtu akinshika hivi watanchinja kamba kuku na kutoa ndani humu tumboni humu wanatoa vitu vayo kukuonesha hivi hivi kamba umekimbia na mume wako, akinshika mume wako wananchinja kuchukua kwenye hichi kichwa kukuweka wewe mwanamke, chukua uende naye nyumbani ukawaulize kamba mtu huyo amechinja kabisa. Anaua kabisa, kuua.
Wilaya ya Palma ndiyo iliyodhulumiwa sana na majangili hao, huku idadi ya waliokufa ikionekana kuwa zaidi ya 1000, ripoti za taasisi za Umoja wa Mataifa zikisema ni 2000 hivi. Tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2001 majira ya alasiri, walivamia mji huo na kumiminia risasi yeyote aliyepita mbele yao. Hoteli ya Amarula iliyoanzishwa mwaka 2017 ndiyo iliyoathirika mno, kwani ilikuwa maskani ya wanakandarasi wengi wa kampuni za kimataifa waliokuwa maeneo haya. Waliposhambulia ilikuwa kila mtu ni mguuni ponye, huku wakifyatua risasi hadi ufuo wa bahari kwa waliokimbilia usalama wao sehemu hiyo. Watu kadhaa waliuawa na kuilazimu Msumbiji kuitisha msaada. Rita Lucas ambaye ndiye meneja mkuu mpya baada ya milango kufunguliwa tena, anasema watu 4 waliuawa katika hoteli hiyo, lakini wengi waliuawa nje katikati ya mji wenyewe. Sasa biashara imeanza tena kuchipuza matawi.
Hatuna hofu tena. We've got Rwanda jamani, and we've got Mozambican militaries who are day and night working for us jamani. We are happily, we sleep. Tunalala sisi. Tunalala, yani hata mtu akikwambia asubuhi ulisikia yule mdudu aliruka juu ya mtu, namwambia hapana, sijasikia kwa sababu.
Na mtazamaji, siku zote anasema tembea ujionee mengi.